Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yameweza kujili kwa siku ya leo. Unafahamu ya kwamba sasa hivi kitu ambacho kinachozungumzwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho kwa wawakilishi. Hapa nazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Leo Young Africans wako kule Mauritania. Kuna mambo ambayo yameweza kujili ambayo nimeweza kusogezea hapa uweze kujua ni yapi ambayo yameweza kutokea katika safari yao ya kuelekea kwenda kuwavaa. Hapa nazungumzia Al Hilal Omdurman, miongoni mwa timu ambazo pengine Young Africans wanazitizama kama daraja la kuweza kupita pale kuelekea katika hatua ya robo finali. Yaani nazungumzia kwamba Young Africans wanahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezo ambao umebeba taswira nyingi ukiweza kuzungumzia namna gani ambavyo kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Sasa kuna mambo ambayo yameweza kujili huko nyumbani kwa Al Hilal. Tutakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, Young Africans imetangaza wachezaji 23 ambao wameelekea kule Mauritania, ambapo wameweza kutangaza majina ya wachezaji ambao wameungana na kikosi hicho kwa pamoja kuelekea kule Mauritania, ambako kuna mchezo wao wanakwenda kucheza huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal, ambapo inaelezwa kwamba alfajiri ya leo Alhamisi ya Januari 9, 2025 kikosi cha Young Africans kimeondoka kusafiri kuelekea Mauritania kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya miamba Al Hilal. Mchezo huo wa kundi A umepangwa kuchezwa Jumapili Januari 12, 2025, ambapo Al Hilal Omdurman kutoka Sudan inatumia uwanja wa nchini Mauritania kwa mechi zake za nyumbani. Wachezaji 23 ndio walio watakao ambao wamesafiri kuelekea Mauritania wakiongozwa na benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Sidi Ramovic. Makipa ambao wameondoka ni Djigui Diarra, kuna Abutwalib Mshery na Komei Abubakar. Mabeki ambao wameweza kuondoka ni Shadrack Kiboka, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Dickson Job, Ibrahimu Ahmad Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa viungo kuna Jonathan Mkude, Mudathir Yahya, Ali Aucho, Salum Abubakar, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Shehani Amisi, Clatous Chama, Duke Abuya, Faridi Musa na Dennis Nkane. Washambuliaji ni Clement Mzize, Prince Dube pamoja na Kennedy Musonda ambao wameweza kuondoka katika kikosi hicho. Ambao hawajaweza kuondoka kwenye kikosi hicho ni pamoja, hapa nazungumzia Maxi Mpia Nzengeli hayupo katika orodha hii, lakini beki Atola Yao Kouassi hayupo katika orodha hii ambayo wenyewe ni majeraha, walipata majeraha yao, hivyo basi hawatokuwa sehemu ya kikosi hiki cha Young Africans, ambapo ili kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo wakawaweka pembeni ili wawe vizuri kabisa, ambapo watakapoweza kutumika kwenye michezo mingine, kwa sababu michezo bado inaendelea. Lakini taarifa nyingine ambao Young Africans wanasema ni kuhusiana na, wanasema kwamba wanakwenda kushinda mbele ya Al Hilal. Unaambiwa tunaenda kwa Al Hilal kupata alama tatu, hatuna pressure na hata msimu uliopita wachezaji walikutana na hali kama hii. Sisi tunajiamini na tumejiandaa kurudi na alama tatu. Tumeshamaliza homework yetu, tumewaangalia na kuchambua makosa yetu ya mwisho, na wao wanajua wapi sisi ni hatari. Tunaenda kucheza mechi ngumu, wachezaji wetu wamejiandaa kwenda kucheza hii mechi ngumu na hesabu zetu ni kurudi na alama tatu. Abdi Amidi Mwalini, mkurugenzi na kocha msaidizi wa Young Africans, akiweza kuzungumzia kile kinachoendelea. Msimu uliopita Young Africans pia walikutana na joto kama hili, ambapo uliweza kushuhudia namna gani ambavyo Young Africans, lakini baadaye wakaweza kuhakikisha wanapata ushindi katika michezo yao. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Young Africans wanazidi kuweza kujikita katika ukomavu wa hali ya juu, ambapo watakwenda kuvaana na Al Hilal ya kocha Ibenge. Habari kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans inasema ya kwamba katika kuhakikisha inaweka mambo sawa kabla ya kuvaana na Al Hilal, imewatanguliza watu wawili Mauritania kucheki mazingira kabla haijafika nchini huko. Kabla ya kikosi kuondoka alfajiri ya leo, tayari wameshajua hali ilivyo ugenini, hivyo alishatanguliza afizi na kiongozi mmoja wa kamati ya mashindano, kilisema chanzo kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Jonathan Ikangalombo, mchezaji mpya wa Yanga. Jonathan Ikangalombo kulia akiwa kwenye ofisi za Yanga baada ya kukamilisha uhamisho wake kujiunga na timu hiyo. Jonathan anatarajiwa kutambulishwa mara tu baada ya Yanga kumalizana mchezo unaofuata dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unaona bana, kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Young Africans pia wawaachi swala lao la kuweza kuhakikisha wanapata matokeo pamoja na kuweza kuendeleza shughuli nyingine kabisa ambazo wako nazo. Lakini kocha wa Young Africans amkataa mshambuliaji mpya ambao Young Africans walikuwa wanataka kuweza kumtambulisha, na alikuwa akifanya mazoezi na kikosi cha Young Africans katika kipindi cha hivi karibuni. Alionekana akiwa mazoezini na kikosi hiko, lakini kocha huyo ameweza kumweka pembeni na kuambia viongozi yeye anahitaji kuweza kupata winga na sio mshambuliaji, kwani anaona kama kuna washambuliaji wengi kweli kweli. Sasa unaambiwa klabu ya Young Africans imeachana mpango kumsajili mshambuliaji wa kimataifa kutoka Uganda Fahadi Bayo baada ya mchezaji huyo kushindwa kuonyesha kiwango bora ambapo pengine kingeweza kuushawishi uongozi pamoja na benchi la ufundi. Licha ya kufanya mazoezi na klabu hiyo katika viwanja vya Avic Town takriban miezi miwili, mshambuliaji huyo atajiunga na klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda. Unaona bana, taarifa ikiweza kumaliza kwa kusema hivyo kwamba hatakuwa sehemu tena ya kikosi cha Young Africans. Alikuwa akifanya mazoezi na kikosi hicho kwa kipindi cha hivi karibuni, wakati huo pindi alipokuwa yupo kwenye, hapa nazungumzia matazamio, akiweza kumtizama wakihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Lakini wakati wananchi wakisafiri kuelekea nchini Mauritania kuifuata Al Hilal ambao watakutana kwenye mchezo wa makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kocha mkuu wa timu hiyo amewaacha wachezaji wake watatu Dar es Salaam ambao ni Max Nzengeli, Yao Kouassi pamoja na Aziz Andabwile kutokana na sababu za kutokuwa sawa kiafya. Nzengeli alipata majeraha kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya TP Mazembe ambao mchezo huo uliisha kwa sare ya goli 1-1 na kufanya kosekane kwenye mechi 5 mfululizo, 4 zikiwa za ligi kuu na moja ya kimataifa ambayo Yanga ilishinda 3-1 dhidi ya TP Mazembe nyumbani. Kwa upande wa Andabwile, yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora United, mchezo ambao wananchi walipoteza kwa kupigwa goli 3-1 na kupelekea kukosa mechi 7 ambazo za kimataifa, 3 na za ligi kuu 4. Yao Kouassi yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa ligi kuu ambao Yanga alicheza na Tabora United ambao Yanga ilipigwa goli 3-1 na kupelekea kukosa kwenye mechi takriban michezo 9, 4 ikiwa ya kimataifa na 3 ya ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Young Africans pia imekosa huduma ya nyota wake muhimu, lakini wanakuambia kwamba bila shaka watakwenda kufanya vizuri Mauritania. Weka maoni yako hapo chini katika upande.